Wetu na kutufungulia ibada na kutukaribisha rasmi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nianze upya, ni heshima yangu sasa niwatambulishe mchungaji wa watoto. Na naomba mpe maiki, alafu yeye awatambulishe viongozi wa idara.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, viongozi wa watoto, wa kwanza mkurugenzi wa watoto.
Anayeitwa anakuja hapa mbele, anasimama. Hatuwafahamu jamani, hapa juu, hapa juu. Sasa.
Anayefuata makamu mkurugenzi. Anayefuata katibu wa idara. Anayefuata ni mtunza hazina lakini amesafiri, Pendo Peter. Mwalimu Charles Nelson. Furaha Nelson. Anapata Mariam Mgema. Anapata Eva Charles. Anapata Mwalimu Christina Charles. Anapata Eli Mvungi ambaye ni MC. Anapata Masabo Samuel. Nafikiri hii ndio timu ya walimu wa watoto.
Basi hebu tumpige Bwana makofi.
Sisi watoto.
Katika Yesu kuna ushindi, katika Yesu kuna wokovu. Simama imara kwa Yesu. Katika Yesu kuna amani, katika Yesu kuna ushindi, katika Yesu kuna wokovu. Simama imara kwa Yesu. Mungu ni mwema, yeye ni mwema. Mungu ni mwema. Simama imara kwa Yesu. Ninakuja, ninakuja kwako Bwana. Ninakuja, ninakuja kwako Yesu. Ninakuja, ninakuja kwako Bwana. Baba, ninakuja, ninakuja kwako.
Makofi na vigelegele kwao. Naomba kanisa zima tusimame kwenda kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Simama pale ulipo. Praise team, panda hapa juu madhabahuni.
Akaitoa nchi yake urithi, urithi wa Israeli na watu wake. Ee Bwana, jina lako la milele ni kumbukumbu vizazi hata vizazi. Kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumishi wake. Sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya mwanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, na masikio lakini hazisikii, wala hamna pumzi vinywani mwake. Wazifanyao watafanana nazo kwa kila anayezitumainia. Enyi mlango wa Israeli, mhimidini Bwana. Enyi mlango wa Haruni, mhimidini Bwana. Enyi mlango wa Lawi, mhimidini Bwana. Enyi mchao Bwana, mhimidini Bwana. Na ahimidiwe Bwana toka Sayuni, akae Yerusalemu. Haleluya.
My name is Bon Jema. I'm here to say the word of the God. Psalms chapter 150, verse 1 to 6. The Bible says, "Praise the Lord, praise God in his sanctuary, praise him in the firmament of his power, praise him for his mighty acts, praise him according to his excellent greatness, praise him by the sound of trumpets, praise him with psaltery and harp, praise him with tambourine and dance, praise him with stringed instrument and organs, praise him upon the loud cymbals, praise him upon the highly sounding cymbals. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord."
Naitwa Karen Jimushi, naenda kusoma mstari wa Biblia. Nao nasema, haleluya, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika karamu zake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa mataji ya
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Ian Mushi. Bwana Yesu daima.
Haleluya. Mstari ya mwisho wa Biblia. Yesu asifiwe.
Majina yangu naitwa Karen Mushi, naenda kusoma mstari wa Biblia unatoka kwenye kitabu cha Zaburi 138, na nasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Mstari wa pili, nitakushukuru, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa maana umeitunza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faith Nyami na mstari wa Biblia. Mathayo 5:8 nao nasema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Saul na mstari wa Biblia kutoka katika kitabu cha Mithali 3 na nasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye. Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanaye ampendezaye. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida zake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote vithamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Yesu asifiwe. Majina yanaitwa Elia John, kwenye mstari wa Biblia. Mithali 14 nayo inasema, kila mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa wake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi humdharau. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo wenye hekima wahifadhi. Zizi safi hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe huleta faida. Shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi mwongo pumzi zake ni uongo. Mwenye dharau hutafuta hekima asipate, mwenye dharau hutafuta hekima asipate, wala maarifa mepesi kwa mwenye ufahamu. Toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa. Akili ya mwenye busara ni kujua njia zake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Mpumbavu huidharau hatia, bali upo upendeleo kwa mwenye haki. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni hashiriki furaha yake. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema mwenye haki itafanikiwa. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni mwa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata akata kucheka moyo huwa ovyo, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Ageukaye moyoni hushiba njia zake, na mtu mwenye ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika na sehemu wake. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mtu mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai. Wajinga hurithi upumbavu, bali mwenye busara huvikwa taji la maarifa. Wabaya huinama mbele ya wema, bali wasio haki malangoni mwao wenye haki. Maskini huchukia watu na jirani yake, bali tajiri ana marafiki wengi. Amdharauye mwenzake afanya dhambi, amhurumiaye maskini ana heri. Je, hawakosi wazao wabaya? Bali fadhili na kweli zinawao wazao mema. Kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Taja mwenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga pumbavu. Shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, bali atoaye uongo hudanganya. Kumcha Bwana ni tumaini imara, bali watu wake watakuwa ni kimbilio. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Asiye mwepesi wa hasira na fahamu nyingi, bali asiye mwepesi wa hasira na fahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubongo wa mifupa. Amwoneaye maskini humsuta muumba wake, amwoneaye maskini humsuta muumba wake, bali amwoneaye maskini humsuta muumba wake, bali amhurumiaye wahitaji humheshimu. Mtu mbaya husukumwa chini katika kutenda mabaya kwake, bali mwenye haki ana matumaini kufa kwake. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya pumbavu hudhihirika. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Upendeleo wa mfalme huelekea mtumwa atendaye busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake.
Jamani, makofi na vigelegele kwao. Haleluya! Jamani, wameweza hawajaweza? Wameweza hawajaweza? Tunaomba wazazi muwalete watoto siku za mafundisho. Hii itawasaidia. Biblia inasema mlee mtoto katika njia njema. Haleluya! Itakuwa faida atakapokuwa mzee. Piga makofi kwa ajili yao. DJ naomba saidia watoto kwa muziki. DJ.
Yako, je, unampenda Mungu? Je, unampenda Mungu? Tukisoma lakini maneno ya Mungu katika kitabu cha Yohana 14:15, neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo tunaona kwamba kumpenda Mungu ni kushika amri zake. Kumpenda Mungu ni kushika sheria zake. Kumpenda Mungu ni kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kumpenda Mungu ni kufanya matendo matakatifu au kuishi maisha matakatifu. Kumpenda Mungu ni kutoa zaka. Kumpenda Mungu ni yale mambo yote yanayompendeza Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa unaweza ukajiuliza, je, nampenda Mungu? Je, naishi kama Mungu anavyopenda? Je, naishi maisha matakatifu? Je, natoa zaka? Je, unaenenda kwa mapenzi ya Mungu kama Mungu apendavyo? Haleluya. Amina. Tulisema katika andiko hili kuna mambo mawili. Kuna kumpenda Mungu na kuna kumtafuta kwa bidii. Kumtafuta kwa bidii. Panasema, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wapendwa, tukisoma maneno ya Mungu katika Samueli, Hana alikuwa hana mtoto. Hana alikuwa hana mtoto, lakini hakukata tamaa. Alimtafuta Mungu kwa bidii, aliomba kwa bidii, hakukata tamaa, na Mungu alimuonekania. Amina. Ndio maana maneno ya Mungu yanasema, nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Neno la Mungu ni amina wa kweli, wapenda. Amina. Neno la Mungu ni amina na kweli. Tumeona kwa Hana, alikuwa hana mtoto, lakini alimtafuta Mungu kwa bidii, hakukata tamaa na Mungu alimuonekania. Amen. Amina. Nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Amina. Tukisoma katika Isaya 55 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Kwa hiyo tunaona muda wa kumtafuta Bwana kwa bidii ni sasa, maadamu anapatikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Wakati wa kumtafuta Bwana kwa bidii ni sasa. Haleluya. Mtafute Bwana kwa bidii sasa maadamu anapatikana. Haleluya, watu wa Mungu. Hivyo tunapaswa kumtafuta Mungu kwa bidii. Je, katika maisha ya kawaida unaweza ukasema mimi namtafuta Mungu kwa bidii, lakini mbona simuoni? Inawezekana unamtafuta Mungu lakini humtafuti kwa bidii. Inawezekana unamtafuta Mungu lakini humtafuti kwa bidii. Tunamtafutaje Mungu kwa bidii? Tunaposema kumtafuta Mungu kwa bidii, tunamtafutaje Mungu kwa bidii? Tunamtafuta Mungu kwa bidii kwa kusoma neno lake. Haleluya. Tunamtafuta Mungu kwa bidii kwa kuomba. Tunamtafuta Mungu kwa bidii kwa kufunga na kusali. Haleluya. Hivyo tunapaswa kuishi maisha matakatifu kama neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Amina, watu wa Mungu.
Tunapaswa kumtafuta Mungu kwa bidii, wapendwa. Haleluya. Tunapaswa kumtafuta Mungu kwa bidii, maana yeye mwenyewe amesema wanitafutao kwa bidii wataniona. Tukimtafuta Mungu kwa bidii, tutamuona katika maisha yetu kama Hana alivyotendewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Tumtafute Mungu kwa bidii, naye ataonekana katika maisha yetu. Haleluya. Amen. Faida za kumtafuta Mungu kwa bidii. Tukimtafuta Mungu kwa bidii, atajidhihirisha katika maisha yetu. Tukimtafuta Mungu kwa bidii, tutamwona katika maisha yetu. Haleluya.
Anayeandika somo ni kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukienda kwenye kitabu cha Malaki ile sura ya kwanza Watu siku hizi hawamheshimu Mungu, wanafanya matendo ya aina hii. Wanasema wanamheshimu Mungu, huku wanazinzi, huku wengine wanadanganya, wengine wanafanya ibada ya sanamu, wengine wanapigana, wana ugomvi, wengine wanafanya ulafi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanaofanya aina hii na matendo mengine ya aina hii hawataweza kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anakuita ili akutue hiyo mizigo ya shida ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Na huu mstari ambao Yesu anakuita mtoe kwa Mathayo 11:28. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu anawaita wale watu ambao wanasumbuka na mizigo. Mizigo mingine ni ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine elimu ndo shida, anakuita akupumzishe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kazini wanafukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuita akupumzishe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wana watoto, Bwana Yesu anakuita akupumzishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anakuita akupumzishe. Bwana Yesu asifiwe.
Za Bwana ukatafakari nafsi yako, na Biblia imeshasema wazi, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, hatupo hapa kwenye maigizo. Hili ni neno la Mungu. Huyu ni Roho Mtakatifu anasema na kanisa lake. Naomba kila mmoja ajitafakari, ajiulize kwa maneno haya. Yuko Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Yuko Roho Mtakatifu anatumia hata vinywa vya watoto wadogo kusema nasi. Naomba don't take it very easy. This is the word of God. God is speaking with us. Naomba kila mmoja kwa namna yake, nenda mbele za Bwana, zungumza na Mungu aishiye milele. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kuinua na kuabudu na kuheshimu mfalme na kutukuza mwaminifu na wa haki, na kutumia Bwana vinywa vya watoto hawa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunakubariki, tunakutukuza, tunakusifu, tunajua ya kwamba Bwana unatupenda. Baba, katika jina la Yesu tumesoma andiko la kwanza, umesema wale wakupendao Bwana, wale wanakutafuta watakutafuta kwa bidii. Katika jina la Yesu umesema unawapenda wale wakupendao, na sasa Bwana tumeona juu ya heshima Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, sema na kanisa lako, sema na kila mmoja katika jina la Yesu. Ninaamini hakuna aliyekuja kwa bahati, kila mmoja yuko mahali hapa kwa sababu Bwana una makusudi na maisha yake. Unajua mioyo yetu, unajua nia zetu, unajua matendo ya kila mmoja. Bwana, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, fanya operation yako juu ya watu wako katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu ufanye ukaguzi ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rakarabasokoriantoriarabakabo, rikarabasokoriaraba, rakarabasakariamporiaraba. Na kama kuna njia ambazo hazimpendezi Mungu, huu ni wakati wako wa kujirekebisha, ni wakati wa toba, ni wakati wa kusema Bwana, niko hapa, nimelisikia neno lako, nahitaji kubadilika, nahitaji kuanza upya na wewe katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni Ulisema nasi kupitia vinywa vya watoto hao. Mungu, ulisaidie kanisa lako, tusaidie kama kanisa lako Mungu kusimama katika kweli yako, tusaidie Mungu kuifanya kazi yako, si kwa ulegevu, bali kwa bidii katika jina la Yesu, si kukupenda kwa midomo, ni kupenda kwa vitendo, tukijitoa Mungu, tukifanyika kwa vyombo vyako, na ulimwengu upate kujua ya kwamba wewe ndiye Bwana. Na mkabidhi kila mmoja mikononi mwako aliyepata neema ya kulisikia neno hili. Roho Mtakatifu kaendelea kufanya operation yake katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu aishiye milele. Asante Bwana kwa fadhili zako, asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa ukuu wako na uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi yale ya sifa. Lakini asubuhi ya leo inawezekana kuna mtu ambaye bado hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwa maneno hayo umeguswa. Roho Mtakatifu anapotumia vinywa vya watoto kama hao, unasema hapana, mimi niko tayari nimpate Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nisiwe mmojawapo wale watu ambao hawataurithi ufalme wa Mungu. Naomba unyoshe mkono wako mahali ulipo, na nipo hapa nitaomba kwa ajili yako. Kama kuna mtu hujaokoka, hujawahi okoka, hujawahi tubu dhambi, na sasa umelisikia neno na uko tayari kuokoka, uko tayari kutubu dhambi zako, na kukaribisha. Nyosha mkono wako kama kuna kwa jinsi hiyo. Amen. Basi kama hamna, Mungu awabariki. Endelee na ratiba, tunaweza kukaa.